Hakuweza kufanikiwa hapo. Lakini kwa maeneo mengine ya nje, sasa kwenye eneo la kibiashara, kwa asilimia kubwa mimi naamini kuna legacy kubwa ambayo ameacha. Kwa hiyo kwenye wale ma CEO ambao wamepita kuanzia kwa Magori mwenyewe, Senzo pamoja na Barbara, yeye pia mimi naamini anaingia katika hiyo list.
Lakini pia Msumi, katika engo nyingine ni kuuhuisha, kufanya soka la vijana kwa upande wa klabu ya soka ya Simba kuendelea kuwa hai. Na msimu jana kama sio msimu juzi waliweza kuweka mikakati na ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, timu ya Simba chini ya umri wa miaka 20 na ile chini ya umri wa miaka 17 ikiwa na makocha ambao wenye weledi, lakini pia ukitafuta endorsement kwa ajili ya kuendesha programu hizo za kukuza na soka la vijana na mambo mengine mengi yapo ambayo atakumbuka, lakini Imani Kajula pengine kazi yake haionekani kwa sababu hakuna mafanikio ndani ya uwanja. Kungekuwa na mafanikio ndani ya uwanja ingekuwa ni rahisi sana kumzungumza, lakini imekuwa ni ngumu, ama anaonekana ni mtu ambaye hajafanya makubwa kwa kikosi cha Simba kwa sababu walikosa mafanikio ndani ya uwanja. Kungekuwa na mafanikio ndani ya uwanja, basi kuna vitu vikubwa ambavyo amevifanya, pengine hata kuzidi Barbara na wengine ambao walikuwepo.
Sawa, huyo ni Wastara Heri Msese. Hamisa Abdurrahman, the best pundit.
Na yes, nilikuwa nataka kutoa mfano kwenye issue ambayo Wastara amezungumzia. Yes, nakumbuka kuna makubaliano ambayo kuna mkataba ambao waliuingia baina ya klabu ya Simba na kuna taifa moja la Ulaya Mashariki. Nakumbuka ni taifa ambalo
Slovenia kama sio.
So Armenia.
na yes, Armenia, yes.
Armenia.
Waliingia makubaliano juu ya ukuzaji wa soka la vijana. Kwa hiyo kwenye hii engo ni engo ambayo ni ya msingi sana kwa sababu tayari ukiangalia kwa vijana wengi hapa nchini kwetu, wengi wanakuwa produced kwa ajili tu ya kucheza hapa hapa Tanzania. Watazunguka kwenye hizi mid table teams, wakimaliza wataenda Simba na Yanga, basi ndio career yao itakuwa imeisha. Lakini kwa kufanya vile, ina maana inatoa fursa na wigo mpana sasa kwa vijana wote ambao wanapita ndani ya Simba na vijana wengine ambao wanaonekana kwenye vilabu vingine wakachukuliwa kwenda kuwa trained ndani ya timu ya Simba, kupata sasa fursa ya kwenda kuonyesha vipaji vyao nje ya mipaka ya Tanzania, jambo ambalo kwa nchi yetu halijakuwa promoted sana kwa miaka ya nyuma, yani kwamba sisi hatujakuwa tukihimiza sana kucheza soka nje ya mipaka ya Tanzania. Mara nyingi soka letu linakuwa linachezwa ndani. Kwa hiyo kwa CEO wa timu kufikiria kwenye issue kama ile mpaka kufikia kufanya vile, ina maana ameiona Tanzania ya kesho mbali zaidi, ambapo kwenye kuitengeneza hata timu ya taifa ambayo ni bora lazima una vijana ambao ni experienced. Experience wanaipatia wapi? Ni kutoka kwenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo utakutana na ladha mbalimbali za kifootball ambazo kwa pamoja sasa zile ndio tunaweza tukazitumia kwenye kuitengeneza timu ya taifa. Kwa hiyo kuna angles ambazo amefaulu, ingawa kwa kauli za watu wengi ni kwamba kwa sababu CEO ukimzungumza, yani ndo kama muhimili wa timu kwenye upande wa uongozi.
Yeah.
Yes, yani ndo kama muhimili wa timu kwa sababu masuala yote, yes, masuala yote yanahusiana na timu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwenye masuala ya stakeholders, sijui biashara, sijui kwenye wazabuni, vyote na pia ndani ya uwanja ni kwenye kuimanage team lazima vifanye hivyo vyote.
Mwakendo anaiongoza secretariat.
Waamuzi wanakosea. Ongeza ugundua hilo, basi ndio ibidi lianze kutibiwa hilo. Je, tuna waamuzi ambao kabisa wameiva?
Matatizo yetu ya kiuamuzi ni yapi, Nsajigu? Ambayo wewe unaamini kama haya ni matatizo ya kiuamuzi?
Mengi inakuwa ni tafsiri sheria.
Ambayo kama yapi? Kutafsiri sheria ni 17. Yapi?
Sheria zote imekuwa ni shida. Utata upo hapo tu.
Yani kuna utata mara nyingi inatokea katika VAR, inakwenda kuangalia masuala manne ambayo kwa kiasi chake inawezekana kwamba kujiridhisha tena mara ya pili inaweza kuwa ni msaada tofauti ambapo hakuna kabisa hiyo teknolojia.
Offside. Kwa mimi huo msaada haupo kwa sababu kama shida ni mwamuzi, yeye ana shida zake labda za kutafsiri sheria au sio mwadilifu, hata umwekee system pale ataona mtu kashika atasema hajashika na hakuna kwa kumuuliza.
Yani kushika ni kwamba ataitwa katika VAR. At least itakwenda kujipa nafasi ya mara mbili kujiridhisha kuliko tukio la kwanza ambalo likipita limepita.
Yaani issue ni kwamba hiyo kujiridhisha ni kwa mwamuzi ambaye tayari yupo vizuri kwenye utafsiri sheria. La pili ni mwadilifu, kazi yake anaipenda. Huyo ndio umletee hiyo system.
Hawa waliokuwepo sasa hivi
Hao bado wanaonekana wana shida kwenye utafsiri sheria, ndio maana mambo yanaendelea hivi. Kwa hata kuiletea system hiyo,
kwa kiasi, kwa sababu ninavyozungumza hivyo Nsajigwa, kama kuna tatizo kubwa sana hivi.
kwa nini wameleta VAR kama tatizo hamna? Tafsiri yake ni hiyo.
Hata Uingereza ipo. Hii ni teknolojia kama teknolojia nyingine ambayo inaweza kwenda kusaidia.
Lengo la kuleta hiyo ni kwamba ilionekana kuna baadhi ya vitu kwenye macho ya kawaida ya kibinadamu vimeshindikana, kwa ile kupunguza au kumaliza kabisa, ndio maana ikawa kama ni msaada. Lakini kwetu sisi Bado kuna vingine ambavyo hata kwa macho ya kawaida vinaweza kuamlika, lakini bado
Yaani kwa mimi napingana na wewe kwa namna moja. Nakubali kwamba kuna changamoto ya kiuamuzi, lakini hatupo katika level mbaya hiyo ya kusema kwamba yani waamuzi wetu, yani hata hii ikija haisaidii kitu.
Hiyo sikatai.
No.
Hiyo mimi sikatai. Kama unaelewa hoja yangu ya msingi mwanzoni kabisa kwenye kuruka stage, hapo ndo shida kwangu mimi ipo. Yaani mimi kwa natamani waanze kwanza na viwanja kwanza, lakini pia hao waamuzi mafunzo ya kutosha na tuwe nao wengi ambao wana beji za FIFA, ambao wanafuzu za michezo mikubwa, sio kila siku la jiga la jiga la jiga sasi sasi kayoko kayoko hivyo. Baada ya hapo sasa ndo tuje huko
Tukienda huko tena tutaambiwa kwamba vijana wanapandishwa sana bila kufuata madaraja. Hamisa Abdurrahman.
Okay, kwa issue ya VAR kwangu nina maoni yangu ambayo nadhani yako positive. Kwanza kuna kauli fulani ambayo Waswahili wao wanasema, mgeni akikuletea mchele, hata kama ulikuwa una mchele na una jiko, ina maana tayari utaona ameshakusaidia kwenye mchele, utaenda kununua jiko, itakuwa ni rahisi. Kuna vitu ambavyo vitakuwa vimepungua. Hapo hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni kwamba yes, tuna shida kubwa sana kwenye issues za viwanja. Viwanja vyetu vya Tanzania vingi havijakidhi vigezo vya kuweza kusapoti matumizi ya VAR. Lakini je, kwa hizi VAR kuwa imported haziwezi zikasaidia sasa ndo vile viwanja sasa vikawa tayari vimeanza kuwekwa kwenye utaratibu mzuri ambao ukaanza kusapoti hizi VAR, kwa sababu tayari VAR zimeshaingia nchini kama ambavyo Rais wa TFF Wallace Karia amezungumza kwamba yeye mwenyewe anazungumza kwamba wanahitaji pia na nini na msaada. Ina maana hii haianzii tu kwa TFF, inaanzia kuanzia kwa mameneja wa viwanja. Ni namna gani ambavyo wao wanaanza kuvitunza hivi viwanja. Si lazima VAR zianze kutumika katika viwanja vyote, lakini naamini kuna baadhi ya viwanja ambavyo hapa Tanzania, kwa mfano kiwanja cha Coastal Union kule Tanga, mfano kiwanja cha Majaliwa kule cha Namungo, ni baadhi ya viwanja, kiwanja pia cha Dodoma Jiji kama sikosei, ingawa pia si cha kwao, ni kiwanja cha chama. Yes, ni baadhi ya viwanja ambavyo vikiwa sasa vikitunzwa kwa uzuri vina uwezo wa kuweza kuzisupport hizi VAR. Tufanye kama kianzio, ina maana kwa mechi ambazo zitakuwa organized katika viwanja vile, VAR zipelekwe pale zikatumike, ili sasa zikiwa zinaendelea kutumika katika viwanja vile vichache, hivi vingine ambavyo bado havina kabisa, na hata nadhani hata kiwanja cha KMC hichi ambacho kimetengenezwa sasa hivi kiko katika mazingira mazuri, yes. Kwa hiyo kwa hivi viwanja vichache ambavyo tupo navyo, pakianza haya matumizi ya VAR katika viwanja hivi, ina maana hivi viwanja vingine ambavyo bado sasa vitaanza kurekebishwa na vitaanza kuwekwa katika mazingira ambayo ni mazuri. Mimi la kwangu tu ambalo hapa nataka nilizungumze, si kwa marefari wala si hata kwa TFF, ni kwa hawa mameneja wa viwanja.
Ndio.
Mfano mzuri tu, ule uwanja wa Coastal Union wakati umechezwa mechi ya ngao ya jamii baina ya Simba na Yanga, uwanja ulikuwa mzuri sana. Taa zilikuwa zinawaka kwa namna fulani ambayo unaona yes, huu ni uwanja ambao umetengenezwa na watu ambao wanajifahamu. Lakini kadri ambavyo mechi zilikuwa zinaenda, ule uwanja mimi nilikuwa sielewi, yani taa zinafifia tu, mara ghafla ni taa zimepungua ule ukali ambao ulikuwa nao kwenye ile mechi ya ngao ya jamii. Yani kadri muda unavyozidi kwenda taa zinazidi kufifia. Sasa nakuwa sielewi ni kwamba taa zilipunguzwa uwanjani au taa zilikuwa zile ni za ubora, kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda na ubora wa taa pia nao unazidi kushuka. Uje pia kwa uwanja ambao Dodoma Jiji wanautumia. Ule uwanja nao pia una shida ya taa vile vile. Yaani kuna muda, yes, CCM Jamhuri.
CCM Jamhuri.
Kuna wakati ambao ukiangalia uwanjani unaona kabisa taa zimefifia kiasi kwamba unaona paka kivuli cha mchezaji uwanjani. Sasa kwa namna ile VAR, yani VAR inaenda directly proportional na taa za kutosha uwanjani. Yani kiwanja kisha kuwa kina taa za kutosha, hakiwezi kusupport matumizi ya VAR kutokana na zile angles ambazo kamera zinapaswa kuwekwa. Na maana lazima kuwe kuna taa za kutosha, especially kwa mechi ambazo zinachezwa kwa mida ya jioni ambapo giza limeanza kuingia. Kwa hiyo kwa hapa si wala hata si issue ya kuanza kulaumu sana, ni issue kwanza ya hawa mameneja kama ambavyo amezungumza rais wa TFF, wao ndo wawe mstari wa mbele sasa kuanza kuvitunza hivi viwanja. Kuna wakati mwingine wala kiwanja kihitaji kitu kikubwa sana, hata kumwagilia tu maji kuna wakati inakuwa ni shida. Yaani unakuta kiwanja sawa, okay, ni kipindi ambacho ni cha jua, lakini maeneo ya hapo viko vyanzo vya maji vingi ambavyo kitendo tu cha kumwagilia uwanja napo pia kinakuwa ni shida jamani. Hapana, hii wala haiwezi kuwa ni kitu ambacho ni cha kulaumu. Ni hao mameneja tu waanze kuwa yani waanze kuwa wawe committed na hivi viwanja, yani waamini kwamba kuvisimamia kwao hivi viwanja na kuendeleza mpira wetu wa Tanzania. Maana tukishaanzia pale tutafika katika level fulani ambayo ni ya mbele zaidi. Mimi naongea hivi kwa sababu mara nyingi viwanja vinapokuwa vimekwenda kuchezewa mechi za hizi timu kubwa, Simba, Yanga, Azam, utaviona ni vizuri kabisa. Mechi zikishaisha tu unaviona viwanja havifai. Na mfano mmoja, uwanja ule wa Arusha Sheikh Amri Abeid, Ulipochezwa mechi ya fainali ya FA baina ya Yanga na Coastal Union, uwanja ulikuwa mzuri kabisa, yani majani yako yameota vizuri. Lakini huo uwanja huo huo ligi imeanza, mechi ya kwanza kabisa ya ligi Yanga anacheza na Polisi Tanzania pale, uwanja haufai. Yani hata majani katikati hakuna. Sasa kwa Arusha wala hakuna shida ya maji, ni issue tu ya kumwagilia. Ina maana inaonyesha kwamba hata mameneja wa viwanja ni wazembe. Kwa hiyo kwenye hili swala TFF ni lazima, au na bodi ya ligi pia wawe mstari wa mbele. Yani ikibidi hata vivi viwanja, kwa sababu TFF ndo wasimamizi wa mpira, ikibidi hata wavitaifishe hivi viwanja. Kama meneja wa kiwanja anamiliki kiwanja, then yeye haezi kuki.
Sasa Hamisa, unajua ni ngumu. Unajua viwanja vingi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. TFF wanaweza hata kutaifisha.
Sasa ukituachana na hivi vya
Ndio vingi ni hivyo.
Yani mamlaka ni kwa engo ya Hamisa ni kwamba TFF kupitia kamati ya leseni wao ndio wana idhinisha viwanja vitumike. Kwa hiyo viwanja vya namna hiyo TFF wanasema kwamba hiki kisitumike.
Sasa hiyo sio kutaifisha, hiyo ni kufungiwa. Hapo umesema kutaifisha.
Na hata hivi vilabu pia sasa hivi vinaingiza mapato. Kuna mapato ambayo vinaviingiza. Kwa mfano, vipo vile vilabu ambavyo vinasimamiwa paka na manispaa.
Wajenge vya kwao.
Huwezi kuniambia manispaa inakusanya mapato, haikusanyi mapato ya kutosha kuiwezesha klabu kuwa na kiwanja chake. Sometimes tu ni kutaka mserereko, yani kuwa na kitu cha bure. Huwezi kuniambia sasa hivi Dodoma Jiji wanashindwa kuwa na uwanja wao. Ni kitu ambacho ni uongo kabisa. Maana una uwezo wa kuwa na kiwanja chao. Sasa wao wenyewe ndio wanatakiwa wawe mstari wa mbele. Sasa hizi VAR zimeletwa, tusianze tena kulaumu. Okay, naweza nikasema labda kuna issue labda za offside, labda referee akashindwa kungamua. Lakini kuna issue zingine hata za foul. Kuna foul zingine zinafanyika za kadi nyekundu kabisa. Lakini refa unamuona anatoa kadi ya njano. Lakini akishaenda kuangalia pale anaona kabisa hii ni foul, ilikuwa inatakiwa huyu mchezaji aende nje, anapewa kadi, anatoka. Kwa hiyo kwangu nadhani tuanze sasa hivi, hizi VAR zimeshaletwa, hatuwezi kuzirudisha. Tuanze sasa kwenye kuvimanage hivi viwanja ili tutoke na sisi tusikae nyuma sana, angalau na sisi tuwe tumeendelea. Si kila siku hatuna VAR, viwanja ni vibovu, sasa inakuwa iso na ni timu ya ligi ya sita kwa ubora barani Afrika. Hapana, huu ni uongo.
Sawa, na maoni ya Hamisa kuhusiana na ujio wa video assistant referee kupitia kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF Wallace Karia alitoa ufafanuzi hii leo kuhusiana na ujio wa teknolojia hii hapo.
Yeah, alafu kuna bomu lingine pia ambalo wanaenda kulitengeneza.
Bomu gani sasa?
Bomu la lawama. Kwa mfano, nitoe mfano msimu ambao Mbeya City inashuka daraja. Moja ya mechi ambazo mimi naamini zilimshusha ni mechi dhidi ya Singida Big Stars. Alifunga magoli 2-1. Goli la pili Federico Dario alidive ikawekwa penalty. Lakini baadaye baada ya kurudiwa ikaonekana sio penalty. Hizi VAR ziko chache. Na amesema hapo kuna baadhi ya mechi utakuwepo, zingine hazitakuwepo. Maana yake ni kwamba kwenye zile mechi ambazo VAR itatumika, inawezekana hao wakapata hiyo favor ya kuwa nao marejeo. Huku sehemu nyingine pia tutaendelea kuwa na lawama. Kwa hiyo ndio hilo bombo mbona lisimamiwi. Kwa inawezekana leo labda anacheza labda hapa KMC na Azam kuna VAR. Alafu huku kuna mechi nyingine na Mungo na Kagera Sugar inaendelea pia ya ligi ambayo ni ligi moja hiyo hiyo yenyewe haina VAR. Kwa hiyo itatokea blunders huku mtu labda akaonewa akapoteza alama au akafanya nini? Lawama akapoteza alama, maanake huyu ataingia kwenye janga la kuweza kama ni kushusha daraja, hizo alama labda ikamsaidia ashuke daraja au ashike nafasi nyingine. Kwa hiyo lawama zitaendelea kuwa pale pale kwamba kuna baadhi ya sehemu VAR ikiwepo mambo yanaenda sawa, lakini huku kwingine kuna kuwa mambo yako sawa. Kwa hiyo ili kutengeneza usawa, haiwezekani ligi moja hiyo hiyo sehemu fulani ipo, system hii inatumika, afu nyingine huku haipo. Kwa hiyo ni eneo moja lingine ambalo linaonyesha pia kwamba bado tulikuwa hatuko tayari kuweza kuitumia hii. Inawezekana ingekuwa hivyo basi wangejitahidi. Kama kuna michezo 16 yote, michezo 8 kwa mfano ile mechi za kufunga ligi unakuta mchezo 8. Basi karibu kila eneo hiyo iwepo ili kutengeneza ligi ambayo ina usawa.
Na Nsajua kuhusiana na hiko ambacho umekizungumza. Kwa hiyo video assistance referee itumike katika viwanja ambavyo teknolojia hiyo ipo tu, au isitumike mpaka pale ambapo zitakuwepo za kutosha kuweza kutumia katika viwanja vyote.
Msimamo wangu mimi isitumike kabisa, viwanja viwe vizuri, lakini pia wajiridhishe kwamba zimetosha kwenye kila mechi inatumika.
Sawa, ni kukumbushe pilika pilika zetu Jumanne hii zitahusisha madhara ya matumizi ya pito kwa wanawake na mabinti. Usiache kusikiliza kuanzia saa 3 asubuhi. Dr. Fatuma Juma atatueleza kuhusiana na swala hilo. Unazifahamu pitu wewe? Kama huzijui subiri kesho namna ambavyo mambo yatakavyokuwa pale saa 3 asubuhi katika pilika pilika. Tunarejea nawe mwanamichezo ambao uko nasi hivi sasa na ujumbe wako. Asante sana kwa kututumia kupitia 0683 80 2966. Asante sana kwa wewe ambao unatutumia kupitia kule mubashara EastAfricaRadio YouTube, ambako tunapatikana kwa hivi sasa. Lakini mbali na kuhusiana na teknolojia ya video assistance referee, Rais Karia pia ameweza kuzungumza kuhusiana na wachezaji wa kigeni. Kumekuwa na maoni mengi kuhusiana na kuboreshwa kwa kanuni za ligi kuu kuelekea katika msimu unaofuata, na wengi wakiweza kuhitaji wachezaji wa kigeni wapunguzwe hapa nchini, kwani wanasababisha kuzorota kwa maendeleo ya timu yetu ya taifa. Kipi ambacho amekijibu Rais Karia? Tuende tukamsikie hapa akiweza kuzungumza kuhusiana na hiko ambacho kipo kwa wachezaji wa kigeni. Rais Karia huyo hapa tunaye ndani ya Kipenga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ligi yetu imekuwa ni ligi bora kwa sababu imekuwa imepata kuvutia uwekezaji, lakini pia imevutia wanamichezo mbalimbali. Kumekuwa na criticism kwamba ligi yetu imekuwa na wachezaji wengi wa kigeni na kumekuwa na maoni mbalimbali kwamba tupunguze wachezaji wa kigeni, lakini sisi kwenye mazungumzo yetu na viongozi wetu wa serikali bado tumeamua kusisitiza kubaki na wachezaji wa kigeni kwa sababu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukichukua mfano wa mechi yetu tuliocheza na Zambia au tuliocheza na Congo kwenye mashindano ya Afrika AFCON, lakini pia mechi ya juzi tuliocheza na Zambia, wachezaji wengi wetu sisi ilikuwa ni wa ligi ya ndani na ni vijana wadogo, wamecheza kwa ushindani, kwa sababu sasa hivi hamna ule uoga wa kuogopa wachezaji wa kigeni. Kila siku wanacheza na wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu, kwa hiyo wanapokutana nao ni kama vile wanacheza ligi yetu. Kwa hiyo mafanikio tuliyopata ni kwa ajili ya kuwa na wachezaji wa kigeni. Toka uhuru hatukuwa tumetumia wachezaji wa kigeni na tumekwenda AFCON mara moja kabla ya sisi kufanya mabadiliko ya kuruhusu wachezaji wengi wa kigeni. Tunaomba tueleweke kwamba tunafanya hivi kwa nia njema kabisa, lakini kabla ya kuwa na wachezaji wa kigeni timu zetu kwenye mashindano ya Afrika zilikuwa zinaishia raundi ya mwanzo. Sasa hivi sisi tuna status ya kucheza timu 4 katika nchi 12 Afrika kwenye nchi 54. Hii yote imesababisha kwamba timu zetu zina ushindani mkubwa na huwezi kwenda kushindana bila au kutengeneza favor kwa wachezaji wetu, tukifikiri kwamba tunawasaidia, kumbe tunawasaidia wabweteke wasiweze kushindana. Lakini tuna wachezaji wetu wanashindana namba na wachezaji wa kigeni. Lakini pia ukiangalia kwa takwimu tulizonazo, wachezaji wa kigeni hawajafika wachezaji 70 kati ya wachezaji 640 tulionao. Ukipiga kwa asilimia utaona ni asilimia ndogo. Lakini pia duniani hatuwezi kuzuia wachezaji wa kigeni wasiingie. Sisi tunachotakiwa tuhangaike wachezaji wetu nao waende wakacheze nje, sehemu ambao watapata maslahi makubwa kuliko hapa.
Ni Rais Karia huyo akiweza kuzungumza kuhusiana na wachezaji wa kigeni. Nsajigwa, umefurahi nao na umefurahishwa na umekoshwa kweli kweli na kauli hii ambayo ameitoa rais wa mpira.
Hadi nikasema career for life. Yeah, ni kitu kizuri.
Umesikika. Okay.
Ya, unajua wachezaji wa kigeni kwa asilimia kubwa sana wameboost viwango vya wachezaji wetu. Yaani huu ni ukweli kabisa. Yeah, unajua ukiangalia timu kwa mfano Simba na Yanga ambazo ndio watu wanaziangalia sana. Inawezekana yule Mohamed Hussein yule asingekuwa vile kama angekuwa tumejifungia sisi wenyewe humu ndani. Lakini kuna muda pale kwa analetewa watu, aliletewa pale Asante Kwasi kutoka Ghana, hakuweza kufua dafu. Angalia Yanga Africans pale, Baka Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kaleta Gift Fred pale, aliyotaka beki wa Chan Mamadou Doumbia, lakini wote wale hawajaweza kufua dafu. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji kuna eneo kubwa sana una boost viwango vyetu sisi wachezaji wetu wa ndani. Ndio maana natolea mfano mechi ya Zambia ambapo unakuta asilimia kubwa wachezaji wetu ni wale wale ambao wanacheza ligi za ndani. Kwa hiyo wana viwango kama vile ongezeko la hao kutoka nje wanaifanya pia ligi iwe kubwa, ligi iwe na ushindani. Leo hii ukienda kucheza labda na Singida Black Stars, kuna nyota pale kutoka mataifa mbalimbali, kina Tanimu wako pale, kina Trabisa wako pale, kuna Rupi wako pale, kina Marouf Tchakei wako pale. Upinzani ambao mchezaji anacheza Tanzania Prison labda maybe ni Benjamin Asukile au ni Nurdin Issa Chona ambao atakutana kucheza na Singida Black Stars unafanana na ule ambao ikitokea tunacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Kenya timu ya taifa ushakutana hapo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa inaongeza vipaji sana kwa upande wa wachezaji wa timu ya taifa. Ndio maana unaona unakuta hivi sasa tunaweza iketwa timu ya taifa kutoka wachezaji mbalimbali, labda anatoka kutoka Singida au kutoka Azam, kutoka wapi, na bado tukaweza kubata mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hii ni moja ya faida kubwa tunaipata. Ingine ni kwenye kukuza ligi. Juzi hapa Likama alizungumzia namna gani ambavyo anatamani sanamu la Engineer Hersi liwekwe sehemu, ikiwa ni kumpongeza kwa namna gani ambavyo anaifanya ligi Tanzania iwe kubwa. Kwa Kwa nini kwa sema hivyo? Ni kutokana na nyota wengi ambao wanakuja. Hawa nyota ambao wanatoka huko nje, kina Azizi au kina Pacome au kina Chama, sio kina Prince Dube, ni hawa ambao wanafanya ligi iendelee kubwa. Yaani haiwezi kaa ligi kubwa kama haina wachezaji wakubwa ambao wanatoka mataifa mbalimbali. Hatuwezi kujifungia sisi wenyewe humu ndani. EPL sasa inaonekana ligi kubwa na nafuatilia, ukiangalia kuna nyota wengi sana ambao wanatoka mataifa mbalimbali ambao wanakuja pale. Inawezekana England wangeamua wajifungie wacheze wenyewe tu pale. Inawezekana isingekuwa ligi kubwa kama hivi sasa. Labda La Liga wangeamua hatutaki mtu yote kutoka nje, tucheze wenyewe, isingekuwa hivyo. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ambazo kwenye ligi yetu inakuwa, lakini pia hata kuboost viwango vya wachezaji hao. Leo hii Aishi Manula asingeletewa Ayubu pale, inawezekana bange relax, lakini baada ya kuja Ayubu kamchangamsha kidogo, mambo yanaenda. Inawezekana akirejea au akipata timu nyingine akaonesha uwezo zaidi, kwa sababu kuna mtu ambaye kidogo anampa changamoto. Leo hii pale Yanga kuna Msheri yuko pale, lakini kuna Khomeini Abubakar. Siku ambayo Msheri atapata nafasi ya kucheza, kwa sababu anajua kuna Diarra ambaye ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Mali, lazima tuoneshe kitu ili naye apate nafasi. Mtoe Diarra, abaki Msheri na Khomeini, wata relax tu, sisi tupo wenyewe tu, tutacheza tu. Lakini uwepo wa hawa kuna eneo kubwa ambao sana unaboost viwango vyetu. Kwa mimi ni jambo ambalo nalisupport sana na nimefurahi kwa rais wa mpira pamoja na wajumbe wake wote na kamati nzima ya TFF kwa kuweza kubakiza kanuni. Wachezaji 12 wanatosha sana na ni manufaa mapana kabisa timu yetu ya taifa pamoja na ligi. Tukitaka tufute, yani tutaka tufute hata msimu mmoja tu, asipate mchezaji mmoja kutoka nje, tubaki sisi wenyewe, utaona jinsi gani ambavyo mambo yatabaki fine. Utakuta ligi ni ya kawaida sana, kwa sababu unakuta wachezaji ni wale wale tunaojuana, viwango vya kawaida vile vile. Na kingine ambacho kibaya sasa tukipoteza sasa hizi ligi ya Tanzania inatajwa kuwa sita barani Afrika. CAF kigezo ambacho anakitumia ni zile point. Point zinapatikanaje? Ni kutokana na performance ya clubs kwenye michuano ya kimataifa. Angalia hao Yanga wanavyo perform, wanafika mpaka finali ya kombe la shirikisho, au Simba sio wanafika robo finali. Nani ambao wana mchango mkubwa mpaka wanafikia huko? Utakuta ni hao wanatoka nje ambao wamesaidia mpaka hapa kufika. Kwa hiyo ukiwatoa wale, maana yake ligi haitakuwa sita tena pale mpaka muda huu tunapeleka timu 4 kwa michuano ya kimataifa. Tarudi kule kule unapeleka timu 2. Kwa hiyo zote ni faida ambazo tunazipata uwepo wa hawa. Na kingine, kuna watu wanatoa pendekezo kwamba labda kanuni ya golikipa kutoka nje ifutwe, uwepo tu wa ndani. Au Egypt wanawasema, si Morocco wanawasema, hawakurupuka tu wakaamua weke wakani. Wanajisisha humo ndani, wana uwezo mkubwa wa kuzalisha magolikipa ambao wanatosha. Je, huku ndani sisi tuna hivyo viwanda? Yaani tuna uhakika kabisa kwenye kila academy ya club au academy nyingine za kutegemea, karibu kila msimu tuna wachezaji wa maana kwenye eneo la goalkeeping ambao tunawazalisha, ambao tunaamini tukiwapa kwenye timu zetu hizi wanaweza kusaidia kufika mbali. Jibu ni hapana. Wengi ukiangalia wanapita pita njia ambazo ziweke, lakini unakuta tupo Simba, yupo Yanga. Kwa hiyo tunahitaji kwanza tufanye misingi kwanza, maana uwe na nyota ya kutosha eneo fulani. Yaani kama unataka ufunge goalkeeper kama alivyofanya Misri, wale wana uhakika kwamba sisi tunazalisha magolikipa wengi sana. Ndio maana tumeamua eneo la goalkeeping asitoke mtu nje. Kwa na sisi pia tufanye hivyo. Yaani kabla tuweza kuwafungia wa nje wasije, lakini tuone hakika kwamba viwanda vyetu vya ndani vina bidhaa ya kutosha ambayo tukifunga hawa tuliopo ndani wanatutosha.
Sawa, ni kuhusiana na eneo la wachezaji wa kigeni katika na ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ambako rais wa shirikisho la mpira wa miguu Wallace Karia amesema hakuna haja ya kuweza kupunguza idadi ya wachezaji hao wa kigeni. Ameandika Odilo Mwemezi Nese anasema tunamhitaji Mayele Msimbazi, lakini Alex Mrisho, mbona Yanga wao hawafanyi maandalizi nje Tanzania, ila msimu ukianza ndio wanachukua kombe, timu ina wachezaji wazuri na mwalimu mzuri. Lakini Rafio Omar anasema bongo nyoso da, yani mashabiki ndio maana Engineer Hersi mashabiki aliyoita wa mihogo kabisa, yani ni kufika hapo kucheza mechi Tanzania mpira bado, na ndio maana mashabiki ndio chanzo cha mpira na kutoendelea. Victor Mkope anasema hili tukio la leo la kupokea video assistant referee limefana sana hofu yangu siku ya mechi ya dabi ya Kariakoo. Screen badala kuonyesha tukio husika, refa atawekewa movie ya Sawa, asante Mwita Hamisi Mwita. Kuna watu game ya dabi watazima TV pale uwanjani, lakini Divai Adari kutokea Magomeni na sana apata mubashara. Asante Makai Lukumai Mayele anakuja Simba, lakini ameandika anasema wachezaji Mwita ameandika tena anasema wachezaji wa kigeni waongezwe wawe 20. Sawa, mwanamichezo ambao kuna nasi hivi sasa. Tuna mapumziko mafupi, tutarejea na klabu soka Young Africans na kile ambacho wanakifanya hivi sasa, jezi ambayo umemkabidhi Clatous Chota Chama, mambo yako moto kwelikweli. Tutarejea pia na michezo mingine mbalimbali, kadhalika viwanja vya mbele. Leo kusalia nasi mpaka tamati majira saa 3 kamili za usiku.
Moja.
East Africa Radio.
East Africa Radio Dar es Salaam. East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Je, unakutana na changamoto katika usikivu wa matangazo na vipindi vyetu, ama changamoto yoyote ile inayohusu East Africa Radio? Tungependa sana kuifahamu ili tuifanyie kazi. Tafadhali tuandikie huduma@eastafricaradio.com au wasiliana nasi kwa SMS na WhatsApp kupitia namba 0784 72 98 78.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
The feeling of good music.
Cheki homa ama UTI.
Habari za ndani na kimataifa, maisha, michezo na burudani.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua East Africa.